Cheki, cheki. Mwangalie kwa makini mshikaji, mwangalie kwa makini. Ah, nye location kushuti kuna tabu sana. E bwana, tukiwa kwenye zile harakati za kushuti content zetu za kufanya watu wacheke, kameramani wangu akaniambia, oya mwanangu, stick hapo hapo, hiyo location ni bomba sana. Yaani hapo mpaka ije peace hapo uichekeshe. Akasema yes, baridi. Ngoja mimi ni stick hapa hapa. Nikazuga, zunguka huku na huku. Haziji baba. Zunguka huku na huku haziji. Ah, simu iko wapi? Chezea sana. Sipendi sana time hapo, haiji. Akasema hapa nafanyaje? Okay, right. Angalia huku. Ah, hamna. Nikasema oh, Mungu wangu, leo nafanyaje leo? Content kweli sipati. Mungu si Asumani, kapita ya kwanza. Kupita ya kwanza nikasema yes, ukaja kwenye mfumo. Kweli nikaanza kumpiga vesi. Piga vesi, piga vesi, piga vesi. Kumbe bwana kuna kitu akakishtukia. Angalia kwa makini hapo kwenye shati yangu. Akaona hiyo mic. Akasema nyinyi mnanishuti. Ah, nikawa namwambia uongo bwana, mimi sikushuti. Piga vesi, piga vesi, akaanza kusmile. Akasema nyinyi mnanishuti, naijua hiyo. Yule kaondoka. Nikamwambia cameraman wangu bwana, mimi nahamia upande wa pili. Huu upande bwana ni mgumu. Kiukweli nishapata mkosi. Kweli bwana, kwa mimi upande wa pili akanasa huyo hapa, akanipa tumaini, lakini naye akaanza kunitoka toka. Oh, tunaweza tukatembea. Nikamwambia hapana, wewe naomba tu dakika moja nisikilize kwa makini. Akasema okay sana nakusikiliza bwana. Nikampiga vesi vesi, oh mimi hesabu hesabu, kumbe hesabu yenyewe nilikimbia. Nikapata content ya kwanza, nikamshukuru Mungu, akasema asante Mungu. Walipokuja hawa sasa, mshikaji akawa mgumu, lakini manzi kila nikiongea anacheka, kila nikiongea anacheka. Mshikaji akawa mgumu, nikasema huyu ataniharibia kibarua, ila mashine yangu ikapasi, manzi huyu hapa akacheka, nikasema asante Mungu, ila nikawacha waondoke. Kuacha waondoke, ikaja tumaini langu hii hapa. Hii ndio ilikuwa most perfect. E bwana, huyu dada mimi alinifurahisha na kushukuru popote ulipo wewe dada. Ila nikafika kwenye point ya kuchukua namba bwana, simu bonyeza bonyeza bonyeza, namba haitaki. Ila kwa kumfurahisha nilipomfurahisha akanivumilia tu, mwisho wa siku namba kweli ikakubali. Kwa hiyo nikawa jumla sasa na content mbili za uhakika. Nikasema yes, asante Mungu. Ili kuforce content ya tatu tukakamatwa. Tukakamatwa bwana.
Mpe kamera hii.
Muombe msamaha tuishi.
Mpe kamera kabla mimi sijatumia nguvu.
Kama ulivyosikia, ila baada ya kujieleza kwa makini ni kitu gani tunafanya, tukaonekana kweli hatuna makosa ya zaidi, na baada ya kuongea vizuri tukaruhusiwa. Na lengo langu la kujaza furaha kwenye nyuso za watu likatimia. Naomba angalia mpaka mwisho.
Mambo, samahani kwa naomba kukuuliza usijali. Hivi ni somo lipi lilikuwa somo lako pendwa enzi za O level? English. Aha, kwa upande wangu mimi ni math. Kiufupi ni mzuri wa namba. Mtu kanipatia namba yako ni square root na ya kwangu.
Uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Okay, 0 7.
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Sasa maombi yangu ni hii peke yake, maombi yangu ni hii peke yake.
Nani? Naitwa nani? Mimi naitwa Anu Smile. Yes. Oh, happy. Okay, right. Nice name.
Kiufupi hiyo mission ikawa passed, bwana, kwa unyama zaidi. Ah, nimshukuru Mungu. Na hii hapa ndio ikawa most final.
Nina uoni hafifu, lakini nashangaa na kuona vizuri.
Ah, sijui.
Hmm? By the way, nikipata nafasi ya kudate na wewe nitakuwa kipofu.
Mimi sitaki hata uwe kipofu gani. Sasa unawezaje kuwa kipofu?
Sababu sitaweza kuona tutakavyoachana.
Ah, sawa sawa.
Okay. Can I get your number please?
Ni 7.
7. Naitwa nani?
Evodia.
Evodia. Mimi naitwa Anu Smile. Ila wewe ukiniita usiku wa leo nitafurahi.
E bwana, thank you for watching. Kama bado hujasubscribe, please naomba usubscribe kwenye channel yangu upate video zaidi. Thank you.